Milioni 14. Nikamwambia natafutia milioni 10 na ngapi? Waheshimiwa wabunge, hii ni timu yetu. Uongozi wa mkoa hapa ni mimi pamoja na Rasi hapa. Mnamuona huyu dada? Very strong. Ndio tumepambana kuwatafutia hizo hela. Wabunge wangu msiwasumbue, maana hela imeenea. Maana wakati mwingine tutakapokuwa na uhitaji tunaweza tukatafuta wakati huo. Mimi la kwangu ni waombe tu mkauwakilishe mkoa vizuri. Na tunachotaka ni ushindi, kwa sababu timu yetu hii, Mheshimiwa Bunge, ni nzuri sana. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuambia mna wazazi wenu hapa, mwende mnajidai kifua mbele. La tatu, nataka niwaambie, bahati nzuri mkoani huku tunaongozwa na watu wa michezo. Mimi nimecheza mpira mpaka daraja la kwanza. Walikuwa nasikia timu inaitwa RFC Kigoma. Walikuwa wadogo wengine. Ha? Wengine walikuwa hawajazaliwa wengi. Wakati ule tulikuwa tunaita Super League. Na ndio maana nilipofika hapa nikasema mpira, pamoja na kwamba nilishaacha kucheza, nilicheza nikawa referee, nikawa kocha, kwa hiyo nimecheza kwenye ngazi zote hizo. Nikasema lazima nibebe. Na nilipofika tu pop, kulikuwa kuna mashindano ya timu za watoto wa kike, wasichana, ambayo yalifanyikia Mwanza. Walikuja waheshimiwa, nikafanya jitihada zote, timu ikaondoka. Na yenyewe tulichangana changana hivyo hivyo, kapata hela ikaenda. Hawa niligombana nao hao. Niliwaambia sitaki kabisa kuona hapa nisiwasikie. Timu ya wasichana iliondoka hapa, a very good team. Nilikwenda kuona wanacheza mara mbili mara tatu. Na mpaka nikachukua jukumu hawa wakuu wa wilaya. Niliwakabidhi wakuu wa wilaya, wilaya zote. Nikaambia nyinyi mwe walezi wa timu za wasichana. Hilo ni swala la TFF. Na walikubali wakuu wa wilaya. Nikaambia muhakikishe kwenye maeneo yenu mnachezesha nani watoto wa kike wacheze ili kusudi tuweze kupata timu bora. Hawa ndugu zangu walivyokwenda Mwanza hawa wakaenda wakauza wachezaji watano. Yaani sisi tunataka kujenga timu. Hawa jamaa wakaenda, sijui kama yupo hapa mhusika. Wakaenda wakachukua wachezaji watano kwa 500,000. Nilipopata taarifa hizo nilichukia sana. Na hizo 500,000 mtu akachukua 500,000 akaweka wapi? Mimi sikatai mchezaji kuendelea. Nataka niwaambie, nimeshatumia nauli watoto wenu wawili mabinti, mmoja huko Rukwa, mwingine alikuwa wapi? Wamenipigia simu na viatu na wanunulia. Wanataka kwenda kucheza Fountain Gate. Yuko binti moja ananiambia kabisa, mkuu, nimeitwa kwenda kufanya trial Fountain Gate. Sina nauli, sina viatu, namtumia hela viatu, hela nauli. Hivi kuna mmoja sijui amefikia wapi kwenye trials. Kama mtu anacheza anakwenda huko juu, unatakiwa umbaka. Sio, umeelewa? Lakini anapofikia mtu anaona wachezaji anawauza, alafu wale wachezaji sasa, kwa taarifa yako, walipata shida sana kule. Wengine walinipigia simu nikawatumia nauli wale watoto kutoka Mwanza kurudi. Hivi sikutaka kuvisema, nataka kusema kuonyesha jinsi gani. Kwa hiyo hawa nikawaambia sitaki kabisa kusikia habari za mipira yenu, kwa sababu nikakaa niliona wote kama wahuni. Lakini wakaniambia yule mtu aliohusika ni nani? Walimfungia. Nilimfungia. Nikaona basi niko serious. Kwa hata juzi walipokuja hawa kuniambia kabla kuna timu yetu, niliona wanyonge. Tena walikuja wanaogopa, unaona kabisa wanatetemeka. Bajeti ya shilingi ngapi? Milioni 15. Kwa sababu mimi ni mzazi na mipira iko damuni na tunataka timu yetu ipande. Mimi nataka timu ipande. Pale pale tulikusanya zile, tuchukua dakika ngapi? Nusu saa tushapata hizo milioni 15. Half an hour. Sasa mimi nawaambieni hivi, mkacheze mpira.
Viongozi hapo wameongea mambo mazuri sana. Mkacheze. Mimi naujua mpira duniani kote naujua. Nyinyi mnacheza ndani, kuna mpira unachezwa nje. Mimi nataka mfike level fulani, huwa wa nje niachieni, mimi nitacheza. Sasa Mheshimiwa Bunge, TFF walitoa mipira kwa mkoa wa Songwe. Hii mipira 1000 ni mini footballs kwa sababu ya kukuza vipaji vya watoto mashuleni. Na mipira standard. Kwa hiyo hii mipira inatakiwa ikasambazwe wapi? Mashuleni. Kwa hiyo naomba pia nichukue fursa hii ili kusudi viongozi wa TFF tuje tuwagawie mipira wakurugenzi wa kila wilaya, si ndio? Sasa anakuja mkurugenzi na mwenyekiti wake.
Mwende mkijua kwamba na wazazi na walezi ambao watawasupport kwa viwango vya juu sana kufika kwenye kufikia malengo ambayo tunayo. Sisi kama mkoa wetu ni mkoa wa mwisho kutengenezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mkoa wetu ni viwanja, kama ni mtoto ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutafuta mbinu mbalimbali za kutangaza mkoa. Kuna watu wengine ukiwaambia niko Songwe, hivi ndio wapi tena kule? Yaani hata hawajui. Ndio tunatumia nguvu nyingi sana kutangaza, lakini kungekuwa kuna timu. Ukisema tu Songwe, kule ni kwa timu ile ya Mkwajuni ndio Songwe. Yaani kwa sababu ukishafika kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo tunatamani sana kuwa na timu ambayo inatangaza mkoa wetu. Na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata eneo la viwanja ili tuweze kwenda vizuri katika timu. Kwa sababu hamwezi kuwa mnacheza alafu hakuna viwanja. Na sasa Mheshimiwa Rais anapush sana hii agenda, ndio maana kuna mambo shule za amani na nini, kwa sababu michezo imekuwa sio michezo tena kwa ajili ya burudani, imekuwa ni michezo kwa ajili ya ajira. Michango Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wametoa, na mimi nitoe tu wito wale viongozi ambao wanakuwa wanashika fedha basi wafikie vijana. Mara nyingi sana mafedha yanaishiria kwa viongozi. Kuna mkoa fulani niliwahi kupita, mnachanga hela nyingi zinaishia kwa viongozi, hazifiki kwa vijana. Kwa hiyo sisi tuwaombe sana kwa uaminifu ule ule ambao wameshirikiana na Mheshimiwa Yao kwenye wakati mnaendeleza nani, mnafanya hiyo ligi, kwa uaminifu ule ule basi vijana wetu wakifika kule, fedha zinazotajwa basi zireflect. Hata wanapotoka wanaondoka basi wanaacha huku mambo yamekaa sawa sawa, wasikae na stress kule kwa ajili ya kufanya kazi zao vizuri. Sisi tunawaamini na tumewatazama, tukiwatazama tu vijana wanaona hawa vijana wamejipanga na wako vizuri. Mungu awabariki, tuendelee kuwaombea, lakini kama kuna lingine lolote basi tuendelee kuwa tunawasiliana kuona kama kuna changamoto nyingine imeibuka, lakini kwa bajeti hii maana yake tumemaliza. Lakini kama kutaibuka changamoto yoyote basi bosi wetu yuko hapa, mkimpatia tu taarifa basi tunakaa mguu sawa, tunaweka kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda vizuri. Mwisho kabisa nikupongeze Mheshimiwa Mkuu kwa kuwa mdhamini mkubwa wa ligi yetu.
Basi na mwenyekiti wetu wa halmashauri, tunatafutana, itumieni nafasi vizuri sana, kwa sababu ili uonekane kama mtu Chama au mzee anasema kama Pacome, lazima ujitume. Sisi watu wazima tunapoangalia mpira tunaangalia kama sehemu ya furaha. Nyinyi kwenu hamuangalii kama furaha, nyinyi mnaangalia technique za mchezo, yaani namna gani unaweza kuwa kama Chama. Kwa hiyo tumieni nafasi hii, msifanyie mchezo. Na kwa sababu mnakwenda huku watu waanze kuona hivi hata Songwe kuna vijana wakali namna hii. Mnaweza mkatoka huku leo timu timu nyingine kwa kuonyesha uwezo wenu. Tunawaombeni sana, mtaleta heshima ya mkoa wenu, lakini mtaleta heshima zenu nyinyi wenyewe. Watu wakiwaona sema hawa ni vijana wanastahili kuungwa mkono na mtu yote, sio tu mkuu wa mkoa leo, hata mtu mwingine akiona tu sio Wasongwe akasema kwa jinsi vijana walivyo, tuna kila sababu ya kuwaunga mkono. Nendeni kaonyesheni uwezo wenu.
Mpira ni ajira, sio kama zamani ilivyokuwa kwamba mtu unacheza kama kufurahisha.
Exactly.
Sasa hivi unacheza ni ajira, na ndio ajira ambayo inalipa kuliko ajira zote hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo nafasi mlioipata muitumie vizuri. Kwanza mkaonyeshe nidhamu bora. Mkionyesha nidhamu mtafanikiwa, msipoonyesha nidhamu hamwezi kufanikiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnapoingia kucheza, chezeni kama timu.
Kama timu.
Inaitwa nini? Timu. Maana yake ni umoja.
Teamwork. Team.
Kwa hiyo mkafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri mmefanya kazi nzuri sana mlipofika, mnakokwenda ndio mbali zaidi.
Na sisi tutaunga mkono kuhakikisha kwamba kwa kweli mnafanikiwa na mnaulinda heshima ya mkoa wetu. No. Jambo la pili ni kushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa uliyoifanya katika kuchangisha, sababu umetuokoa, umetuambia hata pale ndani kwamba nyinyi tusiwaguse sasa hivi wabunge, alafu wakati mwingine wote tutawagusa. Kwa sisi sasa tunaanza kujipanga kwamba wakati wote tunaweza tukaguswa, na hasa mkishinda, si ndio ndugu zangu?
Sawa kabisa.
Katibu na viongozi wote kwa ujumla, na mimi ninashukuru pia kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza mawili matatu. Kwanza nianze kwa kukupongeza wewe mkuu wa mkoa na timu yako binafsi. Kwa kweli mmeonyesha nia ya dhati ya kutaka kukuza vipaji vya vijana wetu ndani ya mkoa wa Songwe, na hakika Songwe tunaweza, na kwa kuanzia timu yetu hii imetuonyesha njia ya kwamba Songwe tuna vijana wenye vipaji na uwezo wa hali ya juu kucheza mpira. Kwa mimi nikushukuru sana, na niseme tu, inawezekana ulikuwa haujui, Triple E nilikuwa ndio mdhamini wa ligi ya mkoa wa Songwe, na ndio maana ilikuwa inatambulika kwa jina la Fiawa Cup.
Hongera sana.
Tunashukuru vijana wetu wa Mkwajuni wametuonyesha njia, na wengi wameshajua ya kwamba Songwe tuna vijana wenye uwezo wa hali ya juu kucheza mpira. Tulikuwa tunakwenda na kauli yetu mbiu inasema michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Kwa vyote kwa pamoja vinakwenda sawa sawa.
Sawa. Sawa kabisa.
Lakini pia niipongeze timu yetu kwa namna ambavyo wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka unaona namna hii wameonyesha nidhamu ya hali ya juu toka tunaianza ligi yetu mpaka tunamaliza, hatimaye wanaibuka kidedea ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa kweli wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana.
Mimi pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana. Siku zote mimi nina kauli moja tu kwamba bidii inalipa. Bila bidii yenu msingeweza kuonekana hapa, msingeweza kupata heshima kubwa hii ya mkuu wetu wa mkoa kuwaheshimisheni kwa kiwango hiki. Ninataka kusema nini? Ninataka kusema kwamba hata mtakapokuwa mkiendelea na safari hii ya kupambana muweze kuingia ligi ya daraja la pili, jueni kabisa bidii yenu ndio kila kitu.
Daraja la pili.
Mnapoambiwa kwenye mazoezi mnakuwepo on time. Unapoambiwa hii si tabia ya mwanamichezo, unaachana nayo haraka. Bidii na utii ndio kila kitu kwenye maisha yetu ya kila kitu. Na ninafahamu lika kubwa, nyie wote ni vijana, tena ni vijana wazuri mnaovutia. Mkianza kupata umaarufu kidogo tu, jeuri huwa haiachi kuwaingia. Sasa ile jeuri ile naomba isije kawaingia nyinyi, kwa sababu safari bado ni ndefu ya kutengeneza heshima yenu ya kimichezo. Huwezi ukatoka kama mtakuwa na ile, yani jeuri ikiwaingia lazima utarudi nyuma, hautaenda.
Vijana wetu, mimi kwanza mkuu, nimesimama kwanza kukushukuru wewe na viongozi wako wote, na mimi nachowaombea msihame mapema, kwa sababu mkuu, tulivyokuwa na timu kama hizi hatujawahi kusapotiwa kama hivi. Jamani, sijui kama mtu anakumbuka. Nasema uongo? Mkuu, jambo lilofanya ni kubwa sana la ajabu, huwezi kuamini, lakini nishukuru sana dhati kwa mkuu wangu wa wilaya hii. Sisi hela hizi tumechangishana usiku leo, dada, nasema uongo? Usiku
Nilimpigia DC nikaambia usiku wa leo nataka hela ziwe zimepatikana.
kwa jitihada walizozifanya hawa vijana, sina cha kusema. Mungu awabariki.
Asante sana.
Mimi yani kama ni mzigo huu, ndio mzigo wangu, yani mmenisaidia kubeba.
Najua.
Ilikuwa ni ubebe mimi kwa 100% pamoja na wazee na mkurugenzi wangu, lakini kwa kitendo hiki Dr. Francis, nimefika kwako Dodoma, kumbe hujabadilika, uko vile vile.
Nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Jamani, vijana wetu, tumebebwa kwa kiasi kikubwa ambacho tukutegemea sisi viongozi wetu. Wametusaidia kwenye wilaya yangu mpaka leo unaona hapa mkoa wameonekana. Katibu, tumetekeleza ilani yako nzima.
Sawa kabisa.
Niwaombe waliosema viongozi, wala sitaki kurudia, nendeni mkaishi. Mmeonyesha mwanzo mzuri, endeleeni. Lengo lenu sio kufika tu Kigoma na kuja kusambaratika, mfike mbali zaidi. Wameacha shughuli zao, wamechanga hela ya familia milioni 10 na kitu kwa ajili ya kutusapoti. Nyinyi kazi yenu tu ni kutekeleza walioifanya.
Nidhamu, jitihada, eti jamani, na utii mkubwa ili muweze kufika mahali pazuri.
Kabisa.
Mimi nawaombea sana, naombea Mungu awabariki, mtembee salama, mfanye vizuri, muweze kuupa mkoa wetu heshima kubwa. Mkituangusha, yaani sura zetu sisi kwa viongozi, kwa wakubwa, tutafichama wapi? Mkuu, mimi sina maneno mengi. Waheshimiwa mwenyekiti mwenzangu, niwashukuru. Katibu, nakushukuru. Dr. Happiness, Mungu akubariki sana.
Jina naitwa Zenobi Amos Madilu. Yaani hizi hamasa zimetutengenezea kitu kikubwa sana. Yaani imeleta morali kubwa kwa wachezaji. Tulikotoka na hapa tulikofika, nadhani tulikotoka kulikuwa kugumu zaidi. Timu ilikuwa ina hali ngumu, lakini sasa hivi tunashukuru mkoa, wilaya imeingilia kati na kutuongeza nguvu kwenye upande wa posho na mambo mengine kwa wachezaji. Kwa hiyo binafsi kama mwenyekiti nimefurahi sana na naongeza juhudi zangu zote kulipambania hii timu ipande daraja.
Ushauri wa wabunge, wakurugenzi, mkuu wa mkoa tumeupokea kwa mikono miwili. Tunaahidi tutajitunza, tutajikemea wenyewe kwa yale yote aliyotuambia.